Si government ifanye tu kazi yake, si walichaguliwa kufanya kazi yao? Wafanye tu kazi. Sasa kama gava haijatumikia hata mwananchi wa kawaida, msanii ndio itamsaidia kweli? Tuache mambo ya promises. Unajua promises, most of promises were never meant to be implemented. So mtu afanye tu kazi yake. My name is Brian Silweyz, I'm an urban spoken word artist, human right advocate all the way from Nakuru, Nakuru in it. Ya tunasema journalist wananyimwa freedom of expression, wakiambiwa ile freedom kidogo walipewa walitumia kuunda salamu. Ama ndo maana mnaitwa wanahabari. Discrimination won't come to an end unless Hamisi Hamadi. Yeah, they call me Brian Silweyz. Progress yenye gava imefanya kusaidia wasanii, maybe sijaona bado ama sijacome across, but kumekuwa tu na issues pia na wakati ya wasanii na government officials, kama wase wa uliona juzi walifukuza nani, the guy sijui anaitwa Ezekiel Mutua kwa sababu ya alikuwa na misuse the office. Yani wasanii wako into depression, wasanii wana go through mental health, wasanii wamesota, lakini wase wenye wako kwa ofisi na vitambi wanakula tu do za wasanii. Vitu kama YouTube, government pia inataka kuingililia monetizing content, so unapata like it's si ati hata usanii inalipa, usanii hailipi, pesa ziko mfukoni mwa mafans, but the little thing that artists are doing hata kuweza kujikimu, bado government inataka kuchukua in terms of taxes. So mi nasema instead of just coming up, hata kulikuwa na issue ya I participated in a creative economy bill, na kulikuwa na vitu mingi sana hapo zenye zilikuwa zinaongelelewa, sijui for you to be an artist to benefit from the government you must do this, do this, do this, of which si mbaya, but issue yangu ni unajua huwezi ngoja mtu apike alafu una set rules venye atakula. Unafaa kwanza umwambie, by then naona uko na njaa, hivi ndio hii chakula yenye unaweza pika, hii ndio ingredients unaweza weka kwa hii chakula, and then ikiiva tutagawana because kuna mchango wangu hapo na kuna mchango wako hapo. But the government inangoja as creative ukisha come up with something and then sasa government inakuja inataka kuanza kuweka tax juu ushuru, alafu they claim it at helping each other. To be honest, government isn't helping the artist. Yeah, mi sijui. Maybe wasanii wa serikali, unajua pia kuna wale wasanii wa serikali, wale wenye wanasifu serikali, maybe hao wanawasaidia. Mimi as a creative, mi gava haijanisaidia. Si government ifanye tu kazi yake, si walichaguliwa kufanya kazi yao? Wafanye tu kazi. Sasa kama gava haijatumikia hata mwananchi wa kawaida, msanii ndio itamsaidia kweli? Tuache mambo ya promises. Unajua promises, most of promises were never meant to be implemented. So mtu afanye tu kazi yake. So the government tuache kupeana story, tufanye the real act. Because huwezi kuwa wewe uko na mic na everything, but uko kwa TV unaambia wase by the leo ni World Art Day, wasanii wana celebrate huko, but you're not showing those artists. Una get? You must come here. So gava iwaige tu. I think you can be a good example to the government. Unajua gava inafaa kunifanya nikuwe strong, ndio inauliza why I'm weak. Siku hizi pasta wako hayuko kanisa, ako State House, na instead ya kuomba ana beg. Sasa mayouth siku hizi hawaendi kanisa, wamebidi waingilie madrugs ili wapate kupona, kwa sababu hosi hakuna madawa. So mi naweza ambia youth mwenye uko pale home, don't lose hope, number one, and then go for it. Hakuna mtu atakuja kutoe kwa kitanda ati akusaidie kwa sababu wewe ni msanii. You have to do what you have to do. Mungu anasaidia, but sometimes you know amateurs call it genius. When they see you doing something good, they call you msee ni genius, but kings call it practice. So keep on practicing. One day your success itakuja tu kupatana on the way. Thank you so much. Na naweza malizia nikisema afande with or without uniform, sare kujudge my youth hata kama wamedress to kill. This looks are deceiving because people can't be dying because you want to earn a living. Na kijana, pesa ya pombe isifanye unyonge watu juu ya kuwahi bia. Nimerepi word kuliko MCA wako juu maneno ya ubakaji sitaki kusikia. Wacha salamu. Uchumi ni mbaya mpaka ukienda shopping utatoka without getting a good buy. Mafuta inatoka chini ndo price imekuwa the most high. Free education mmeona hata na story ya Butere. Free education imekuwa bure kabisa. Brian Silweyz.